Kiongozi vipi?
Safi.
Wewe unaitwa nani?
Naitwa Masanja Mwafrika.
Wewe mbona uko tofauti na jezi za wenzako hapa majirani?
Hapana, leo nilikuwa niko kazini, kwa hiyo nikabidi nipitie tu huku Taifa.
Lakini wewe ni mnyama Simba.
Ni mnyama wa Simba kabisa damu.
Unauzungumziaje mchezo wa Jumanne hapa katika uwanja wa Mchina hapa Dar es Salaam?
Kiukweli mimi na uhakika kwamba kushinda tunashinda.
Kitu gani kinakufanya ujiamini hasa katika mchezo huu?
Kwa sababu tumeshafanya makosa mara mbili, lazima tujifunze. Uwezo ukafeli darasa la kwanza, la pili, la tatu ukashindwa kufanya vizuri, kwa sababu ndio mtihani unatakiwa uvuke kwenda darasa la nne. Kwa hiyo lazima ujitahidi sana kadri ya uwezo wako.
Wewe unadhani ni jambo gani alifanye Patrick Aussems hasa katika michuano hii ya klabu bingwa ili kuweza kuendelea mbele?
Hapo kiukweli lazima tutumie uwanja wa nyumbani, kwa sababu nataka mimi kimfano kama mimi na yani ninachohitaji kama kocha atakuwa anasikiliza au ana confidence ya kufanya hivi. Anahitaji apate matokeo ya kipindi cha kwanza tena haraka sana, afu ndo aendelee na mchezo, kwa sababu asipofuata matokeo ya kipindi cha awali cha kwanza hatuwezi kupata tena matokeo tofauti na hayo. Kwa hiyo itakuwa ni ngumu kwetu. Ni kweli Kichuya ametoka kweli, lakini wapo watu wanaweza kulipress nafasi yake na wakacheza vizuri na wakatoa matokeo mazuri. Yupo kama Dilunga tunaye hapo. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kinaharibika, vyote vitakuwa sawa tu. Ili mradi tu tena washabiki tuingie kwa wingi, tujitahidi tu kuhamasika, tuweze kuipa support sana timu yetu, tuweze kupata ushindi ambao ni mzuri. Tusife moyo, kwani sisi sio wa kwanza kufungwa goli zote hizo. Sisi naye tupo kwenye michezo, wanafungwa timu nyingi na michezo inaendelea, lakini na sisi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu, tutashinda, tutajitahidi, tutakuja, tutaipa support. Kufungwa sio kwamba tutaikimbia, hapana, ndio timu yetu, tutaendelea nayo.
Shukrani sana kiongozi.
Na haya.
Shukrani sana kiongozi.
Tulia.
Unauzungumzaje mchezo wa Jumanne?
Kwanza kwa jina naitwa Daniel Majengo. Sisi kama Simba Jumanne ninawaomba serikali yote pamoja na wadau wakubwa wa Simba Sport Club, hii mechi tuicheze saa 8 kwa sababu wao wametufanyia hujuma. Kwanza tumecheza saa 4 usiku, hususan kule ni baridi sana. Kwa hiyo ninawaomba tukicheza saa 8 hawa jamaa na imani tunawafunga bila wasiwasi wote. Ila naomba pia wachezaji wa Simba wajitambue, kwa sababu pale Simba Sport kuna marupurupu, hatuna wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji na kuna baadhi sio wachezaji. Kwa sababu wanalipa fedha nyingi, ndio maana wanajiona kama wamefika, lakini kwamba sisi ndio tunataka timu hiyo bora.
Wewe unadhani Simba walifeli wapi wewe kama shabiki?
Simba walifeli nyuma kwa sababu Pascal wao pamoja na mwenzio nani Juko Murushidi wao wanacheza mipira ya kurelax, wanashindwa kuvuka kupiga vichwa. Ndio maana wajamaa walikuwa wanatumia vinga zao za pembeni na kupiga cross, wanaruka vichwa wanafunga.
Kwa mmejiandaa nyie kama mashabiki, mmejiandaaje hasa kupokea mchezo wa Jumanne?
Kupokea mchezo wa Jumanne, mimi na imani Simba iko vizuri. Makosa tumeshayaona na wachezaji wameshabadilika mpaka kwenye mazoezi boko kule walikuwa wako vizuri, na imani tutashinda kwa msaada wa Mungu.
Erasto Nyoni amerudi, anaweza kusaidia katika mechi zinazofuata za kimataifa.
Yaani ule ndio kama amerudi kweli Erasto Nyoni bila wasiwasi, basi itakuwa ni barabara.
Neno moja la kuambia mashabiki hasa katika mchezo wa Jumanne hapa katika uwanja wa Mchina.
Ni kwamba naomba mashabiki wa Simba, ninawaomba kwa wingi wa ujaze uwanja. Wale Waarabu kule kwao wanashangilia kwa pamoja, na sisi vile vile tuwe kitu kimoja, tuungane, tushangilie kwa pamoja. Mwarabu hatoki hapa Taifa.
Shukrani.
Asante sana.
Bwana kiongozi, unaitwa nani?
Mimi naitwa Sha.
Unaitwa Sha. Wewe ni mshabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba?
Yaani mimi mnyama wa kugaragara kabisa.
Baadhi ya wachambuzi na wapenzi wa soka wanasema kwamba Simba haina nafasi ya kufuzu katika michuano ya kimataifa. Sasa wewe unazungumzia mchezo wa Al Ahly hapa siku ya Jumanne katika uwanja wa Mchina. Hivyo unazungumzaje mchezo huo katika hapa uwanja wa Mchina?
Yaani ni kwamba mpira hauko kama tunavyosema. Si nafasi ya kufuzu tunayo kubwa tu. Kama tutajipanga vizuri kwenye uwanja wetu wa nyumbani tukitumia vizuri, sisi tunakwenda robo, kwa sababu Vita ametubalanzia mechi baada ya kutoa sare nyumbani kwao, sisi tunaamini ametupa nafasi nzuri ya sisi kwenda robo finali.
Kitu gani kinakufanya ujiamini wewe shabiki wa Simba?
Ni kutokana na aina ya michezo ya Kiafrika inavyochezwa, kila mtu anafanya vizuri nyumbani kwake.
Kumbuka Simba haijafanya vizuri katika michezo miwili ya klabu bingwa Afrika.
Ni nje, ni away, sio home. Home sisi tumefanya vizuri kwa sababu mechi zetu mpaka tunafika tulipofika, si nyumbani tumetumia uwanja vizuri, tunashinda goli 3-3 kuendelea mbele.
Lakini kumbuka hata mechi za ugenini zinakupa nafasi ya wewe kuweza kupanda mbele. Sio nyumbani tuweze kutegemea nyumbani kila siku.
Lakini hata ukitazama ambao watu wametufunga sisi, pia wao hawaje kumfunga mtu nje ya nyumbani kwake, kila mtu anashinda kwake. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kwamba kwetu tukikaa vizuri sisi tunafanya vizuri na tunakwenda robo finali.
Mnaweza mkalipiza kisasi kilichowakuta kule Misri.
Goli 5 hatuwezi kupata, ila kufungwa Mwarabu anafungwa zaidi ya goli 2.
Ngapi? Kiongozi, shukrani sana kiongozi. Tukutane hapa Jumanne.
Mi naitwa Matias Mkapa.
Jumanne hapa katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba Sports Club dhidi ya Al Ahly, mchezo wa kimataifa. Nafasi iko wapi hasa kwa Simba? Wengi wanaibeza Simba, wewe unasemaje?
Mimi nasema Simba anaweza akamtandika Al Ahly.
Kwa nini?
Kwa sababu uwanja wa nyumbani una faida yake, wala hatuna wasiwasi na hilo. Uwezo wa nyumbani na mtu akiwa nyumbani ina maana kwamba sisi kama tumecheza usiku na sisi tuwachezeshe saa 10 mchana.
Mnarudisha kisasi?
Sio kisasi, mchana ndio kawaida ratiba ilivyo, kwa sababu kwao ni baridi na sisi kwetu itakuwa ni joto kwa hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaweza tukawini kwa hilo.
Erasto Nyoni amerudi katika kikosi, anafanya mazoezi sasa hivi na Simba. Je, anaweza kusaidia Simba hasa katika mechi zijazo? Ukiangalia kuna baadhi ya wachezaji katika kikosi cha Simba, hasa backline ya Simba imekuwa haifanyi vizuri hasa katika kimataifa.
Combination ya Nyoni na combination ya Wawa ilikuwa ni nzuri tangia hapo alivyoumia combination iliharibika. Kwa hiyo kama amerudi, kwa kweli Waarabu wanaweza kufa hapa kwa Mchina.
Wanakufa ngapi?
Wanakufa 2-0.
Wewe lakini hujavaa jezi ya Simba, unaona kama mamluki.
Mimi Simba damu sio mamluki, yani Mwarabu anakufa tu.
Anakufa.
Anakufa hapa, hata yoyote anakufa tu.
Shukrani sana.
Haya, nashukuru.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha. Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.